Hello, habari. Mimi ni Anthony Gikuri Nchagwa kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na leo katika kipindi chetu cha Ijue SPSS ninataka ni kushirikishe namna ya kufanya one way ANOVA. Na one way ANOVA ni mojawapo ya parametric test ambayo kimsingi unapoifanya unajaribu kuona kama kuna group difference, kama kuna tofauti ya average ya makundi yako ambayo ni zaidi ya matatu. Kwa hiyo kundi linaweza kuwa ni A, okay, kundi B, kundi C. Mwandiko mbaya kidogo, lakini usijali. Kwa hiyo tunapofanya one way ANOVA, maana yake unajaribu kuona iwapo kuna tofauti za ile wastani, yani wastani ni hayo makundi yako matatu ambao ni mwendelezo of course wa makundi mawili. Makundi mawili, tunapokuwa na makundi mawili tunadili na independent samples t-test, lakini makundi yanapoongezeka kuwa ni yanapokuwa ni matatu au zaidi, basi tunatumia one way ANOVA. Na kumbuka hapa tutafanya ikiwa tutakuwa na independent variable moja ambayo ni categorical pamoja na dependent variable moja ambayo ni continuous for that matter. Sasa labda twende kwenye data zetu ili tuweze kuziona na tuone namna gani tunaweza tukafanya kwa pamoja. Na kama nilivyosema, kwanza uwe na makundi mawili. Makundi yetu mawili ndio hayo. Kundi letu la kwanza ni hili ambalo nimelipa jina la dawa. Una dawa tatu na hapa nina dawa ngapi? Tatu, Penvia, Mox na Erythromycin, dawa ambazo ni maarufu sana. Amini ni za majina ambayo yanafahamika kwa maana kwamba watu wengi wanatumia hizo dawa, na nimeweka kwamba ni data nimezitengeneza tu angalau ziweze kuleta tafsiri ambayo inaeleweka kwa watu walio wengi. Kwa hiyo nikafikiri okay, ikiwa mtu huyu atatumia dawa hizi kutibu ugonjwa ule ule, okay, huyu mtu wa kwanza alitumia dawa hiyo akapona baada ya siku 18. Wa pili akapona baada ya siku 17, amini akatumia dawa hiyo hiyo. Mwingine akatumia dawa hiyo hiyo baada ya siku 16, dawa hiyo hiyo. Na mwingine huyu wa 21 akatumia amoxicillin baada ya siku 25. Okay, usichukulie siku ni siku tu nimeweka, ungeweza kuita masaa, ungeweza kuita siku, lakini muhimu ni tunataka tuone wapo kuna tofauti ya performance ya hizi dawa kwa maana ya average yake, wastani wake. Na mojawapo ya assumption kama nilivyosema ni kwamba kwanza uwe na variable ambayo ni independent na ina makundi zaidi ya mawili. Kwa hiyo hiyo tumesatisfy hiyo assumption ya kwanza, lakini pia uwe na variable ambayo ni continuous ambayo ndio dependent. Tumesatisfy hii hapa. Hii siku unachokiona humu ndani ni continuous kwa sababu ni namba zimesimama. Okay, hapo tume nani. Lakini kitu kingine, hizi variable hizi ambazo hii kwenye makundi letu hili makundi matatu au zaidi, maana yake yao yanajitegemea, sio kwamba huyu aliyeingia kwenye erythromycin tena aje aingie kwenye kundi jingine, hapana. Kwa hiyo utabaki kwenye kundi lako. Maana yake tunategemea iliyoko kwenye erythromycin isitokee kwenye amoxicillin au isitokee kwenye PNV. Hayo ndio masharti. Hiyo ni assumption nyingine. Assumption nyingine ni kwamba tuwe na equal variance kwenye haya makundi yote, kuwe na equal variance ambayo tunaweza tukaipima baadaye. Of course tutaona tuna SPSS inatupa nafasi ya kuangalia homogeneity of variance kama tumeweza kumeet. Kwa hiyo tunategemea kwamba Levene's test yetu tutakayoifanya iweze kutupa majibu ambayo sio significant. Okay, kwa hiyo tukipata p value ambayo ni kubwa zaidi ya 0.05 then tutakuwa comfortable. Kitu kingine ambacho tutakiangalia ni Tunategemea kwamba hizi data ziwe zimetokana na normally distributed population, na ili tuweze kumeet hiyo assumption tutatumia baadhi ya test hapa. Of course, okay, labda ni check hiyo kwa haraka kwa sababu inawezekana sitaipata kule. Nitaenda kwenye descriptive, nije kwenye explore data. Okay, na reset, na kuja kwenye dependent list yetu ni ile siku, na kwa haraka tu nitakuja kwenye statistics hapa, hakuna kitu cha lazima sana. Kwenye plot naweza nikacheki histogram pamoja na normality. Hasa ningetumia normality test tu ingenitosha, kwa sababu of course lengo sio leo kudili na hizo assumption. Alafu kwenye options nafikiri hamna kitu hapo. Kwa hiyo ukicheki kwenye normality hapa, tumeviolate hii assumption. Tunategemea kwamba Shapiro-Wilk test ambayo of course tunaitumia tunapokuwa na sample size ndogo, chini ya 50 tunasoma Shapiro-Wilk test. Ikiwa kubwa basi tutasoma hii KS test ambayo zote naona zimekuwa significant. Kwa hiyo tumeviolate hii assumption. Tulitegemea kwamba tupate angalau iwe kubwa kuliko 0.05. Kwa hiyo tayari hapo tuna tatizo, lakini kwa sababu leo lengo sikuwa ninataka ni dili ni kuonyesha hizo assumption, nitaendelea tu kwa sababu ninakuonyesha namna ya kuirun hii ANOVA kwenye one way ANOVA kwenye SPSS. Kwa hiyo of course hata ukiona hapa unaona kwenye histogram tunategemea zirundikane sehemu moja katikati, lakini unapoziona ni kama zimeenda kulia, zimeenda kushoto. Kwa hiyo hii sio dalili nzuri. Of course data kwa sababu zilikuwa ni chache. Hata ukiangalia hii namo ukiplot unaiona hazianguki kwenye hii straight line. Tunategemea zianguke kwenye straight line, lakini unaziona zimetengeneza curve fulani. Kwa hiyo hata huko chini pia tunaanza kuona kwamba kuna mikia hii hailingani. Ukiangalia mkia wa juu mpaka hapa na mkia wa chini unatuambia kuna katatizo kidogo. Kwa hiyo inawezekana pia tutakapojaribu kutest homogeneity of variance tukaona tatizo. Kwa hiyo labda nizifute hizi alafu nitarudi. Okay. Sasa lengo kama nilivyosema ilikuwa ni kuonyesha namna ya kurun kwenye SPSS. Kwa hiyo sio sana kutest hizo assumption kama tumeweza kuzimeet, japokuwa ni kitu muhimu sana. Okay, tukienda kwenye kuanalyze, tutaenda kwenye kucompare means, kwa sababu unapofanya ANOVA unalinganisha wastani wa hayo makundi matatu zaidi, uone unalingana au unatofautiana. Okay. Null hypothesis nasema hakuna tofauti kwenye hayo makundi, lakini alternative inasema kuna moja wapo inaweza kuwa inatofautiana. Sasa na ikiwa inatofautiana, basi tutafanya post hoc analysis kuona kundi gani linatofautiana na kundi jingine. Basi hebu tuende ku run. Okay, to reset. Tuangalie kwenye hapa kwenye dependent list ni siku, na hapa chini kwenye factor tunaweka ndio ile independent variable yetu ambayo ina levels tatu, makundi matatu. Na kwa hapa chini imecheki estimate, imeestimate effect size kwa hayo makundi yote matatu. Kwa hiyo hii baadaye tutaiona majibu yake, tutayapima na Cohen. Cohen alisema andiko lake mwaka 88 amependekeza vipimo vya effect size pale kwamba ukiwa ni 0.2 mpaka 0.5 hapo na treat kama ni ndogo, 0.5 mpaka 0.8 unaitreat kama ni medium, na zaidi ya 0.8 unaitreat kama ni large effect. Kwa hiyo hii ni tutaiona tumepata nini. Tukienda kwenye post hoc ndio muhimu sana. Kwenye contrast tutatumia default settings. Kwa hiyo hapa tuna check Tukey kuona kama tumeweza, kama tutakuwa Tumemeet zile assumption ya equal variance, basi tutasoma post hoc au paired comparison. Tutaangalia combination za hayo makundi iwapo yanatofautiana yatofautiana kwa kutumia Tukey. Ikiwa tumeviolate hiyo assumption kwamba ya equal variance, basi tutatumia Tamhani T2. Okay, tuende next kwenye options hapa, tutaangalia descriptive kwa maana ya mean, tuweze kuona mean, tuweze kuona standard deviation, tuweze kuona maximum value, minimum na vitu kama hivyo. Homogeneity of variance ndio ile test yenyewe ambayo niliwaambia, ili tuweze kuona kama tumeweza kuimeet. Tutaangalia Levene's test itasemaje. Hapa chini kuna Brown Forsythe test pamoja na Welch test. Hizi ni robust test za ANOVA ikiwa tutakuwa tumeviolate hizo assumption nyingine hapo. Kwa hiyo tunaweza tukatumia hizi. Tungeweza kucheki, lakini kwa sababu lengo letu leo ni kuenda kwenye kuonyesha tu namna ya kufanya one way ANOVA, basi tuiache. Hebu tuone means plot, tuone visual representation ya means za makundi hayo matatu inakaaje. Ni kama grafu fulani hivi. Okay. Sasa tumepata jedwali letu la kwanza ambalo linaonyesha descriptive, linatuambia kwamba kwenye PNV participants, I mean wagonjwa waliotumia hiyo dawa walikuwa 14 na wastani ukiwa ni 41, wastani wa siku za kupona ukiwa 41. Amoxicillin cases zikiwa 14, wastani ukiwa ni 26 kuelekea 27, na standard deviation 3 likewise huko nako, na erythromycin wakiwa 20 walichukua wastani wa siku 17. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa haraka kwamba dawa iliyokuwa most effective ilikuwa ni erythromycin. Kwa hiyo kwa haraka unaweza ukaona kama 41 inatofautiana, kuna tofauti hapa kwa kuiona haraka haraka. Sasa tukiangalia homogeneity of variance, ukiangalia Levene's statistic ikiwa ni 4.69, tunachokiona ni kwamba tumeshindwa kumeet hii assumption. Kwa hiyo inachotuambia ni kwamba tumeviolate assumption of homogeneity of variance. Kwa hiyo maana yake matokeo tutakayoyasoma kwenye ikiwa tumepata ANOVA ambayo ni matokeo ambayo ni effective, ni significant, ikituambia kwamba yenyewe ANOVA kama ANOVA imeona kuna mojawapo aidha mojawapo ya group linaonekana kutofautiana na jingine. Sasa kwa kuwa tumeona kuna tofauti, maana yake tutakwenda kufanya ile follow up analysis kuona ni kundi gani linatofautiana na jingine. Sasa tutakapofanya, kwa kuwa tayari tumesha violate assumption ya homogeneity of variance, maana yake tutatumia Tamhani kama basis yetu ya kuangalia hii nani comparative au kuangalia kundi moja na jingine kwa namna linavyotofautiana. Na okay, kabla labda sijaenda huku niangalie kwenye ANOVA effect size. Kumbuka tulicheki effect size na tumeiona ni eta squared ni 0.92. 0.92 inawezekana hatujui inapatikanaje, lakini maana yake hapa ukiangalia hapa sum of squares between groups unagawia na total. Kwa hiyo ukichukua 46, 49 point hiyo ukagawia kwa 50, 35 ni lazima utapata point 09. Kwa hiyo hii hapa kwa viwango vile vya Cohen ambavyo wanasema ikisha kuwa 0.8 ni large effect. Kwa hiyo unachoweza tukasema kwamba tofauti iliyopo tunayoiona katikati ya makundi basi ni tofauti kubwa. Okay, tukija kwenye multiple comparison au paired comparison, tulisha violate assumption ya homogeneity of variance. Kwa hiyo hatutatumia Tukey, badala yake tutatumia Tamhani. Na tunachokiona ni nini? Ukilinganisha PenV na amoxicillin inakuambia kwamba mean difference yake ni 14 789, kwa maana kwamba Pen V ukitoa wastani wa Pen V ukitoa wastani wa amoxicillin utapata 14.786, na wastani huu nani, hii tofauti ni kubwa, ni significant. Kwa hiyo good news, Pen V ukilinganisha na erythromycin, ukichukua idadi ile wastani wa idadi ya siku ambazo mtu atapona kwa dawa ya Pen V ukatoa idadi ya siku atakazopona kwa kutumia nani, utapata wastani wa siku 23, na tofauti hii ni kubwa. Good news. Na ukichukua amoxicillin na erythromycin, of course hii ndio imebaki, utapata siku 8. Kwa hiyo tofauti hii bado pia ni kubwa. Kwa hiyo hiki ndicho unaweza ukakiona, na hata tukija kwenye grafu hii inatuonyesha kwamba Pen V wastani wake ulikuwa ni wa siku 40 na kitu pale, na amoxicillin ilikuwa ni siku 20 na kitu, erythromycin ni siku karibu siku 17 tuliona. Kwa hiyo ukiangalia tofauti hizi ni kubwa kwa kuiona tu namna ilivyokaa, 41 mpaka unashuka kwenye 20, 20 sijui na sita hapo 27 ukishuka. Kwa hiyo definitely inakuonyesha kwamba tofauti hii ni kubwa na ipo. Kwa hiyo hivyo ni namna unavyoweza uka run ANOVA na ukajaribu kuona majibu yake na kupata radha kwamba angalau haya makundi matatu au zaidi yanatofautiana katika performance yake au la. Na kama yanatofautiana basi unafanya follow up comparison na unatumia hiyo nani, tunafanya hizo multiple comparison au paired comparison. Kwa hiyo kwa ufupi hivyo ndivyo nilitaka tu nikuonyeshe, kwa sababu ilikuwa ni video fupi ya kutuonyesha radha kwenye SPSS tunawezaje tukarun one way ANOVA. Kumbuka hii ni one way ANOVA, na wakati mwingine labda tutaweza kufanya two way ANOVA ambayo pale tutakuwa na independent variables mbili, na kidogo inakuwa ni inaanza kuwa na kaugumu kidogo, kwa sababu tutaangalia iwapo variable impact au effect ya variable moja inategemea variable nyingine. Kwa hiyo nimalize kwa kukushukuru kabisa, na ni mwendelezo wetu wa Ijue SPSS kama kawaida. Asante.